Kali imezuka katika maeneo ya Majengo, kaunti ya Nairobi, kufuatia kuuawa kwa kijana mmoja anayedaiwa kuwa alikuwa akitoka msikitini kuswali wakati wa kuuawa kwake. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Helen Kiplagat, kijana huyo alikumbwa na kifo chake alipopigwa risasi na kukimbizwa hadi hospitali ya Kenyatta ambapo aliripotiwa kuwa ameaga dunia. Tazama.
Hali ya taharuki imetanda katika maeneo ya Majengo, kaunti ya Nairobi asubuhi ya leo kufuatia kupigwa kwa risasi Ibrahim Ramadhan, kijana wa umri wa miaka 17, mwanafunzi wa shule ya upili ya Kamkunji anayedaiwa kuwa alifyatuliwa risasi na polisi.
Sisi tunataka kufikia kesho huyo askari amechukuliwa hatua, kwa sababu yule kijana ambaye kwamba amempiga risasi ni kijana under 18 na amempiga risasi hapa mbele ya msikiti. Kamera hapa ziko zimemuona
kweli. Inadaiwa kuwa maafisa wawili walijeruhiwa hapo jana walipovamiwa na vijana wa Majengo kwa kumkamata mmoja wao kwa madai ya uuzaji mihadarati, ambapo maafisa hao walijaribu kujinusuru kwa kufyatua risasi iliyompata Ibrahim kichwani. Mamake Ibrahim ameashiria kusikitishwa kwake na kifo cha mwanawe alipotoka katika chumba cha makafani kuiona maiti ya mwanawe.
Mtoto msichana na ni kijana kwangu, amekuwa akinisaidia kwa kila jambo. Aliniambia nenda kuswali tu makanisa, arudi tu tarawehe ile peke yake, arudi nikampikie. Nikamwambia baba, itakuwa daku, itakuwa nini, iftari itakuwa daku.
Kwa mujibu wa wanajamii ya Waislamu huko Majengo, polisi hawa ni katili kwani wamekuwa wakiwatusi vijana huku wakiwaita wezi na majina mabaya.
Hatujui huyu askari ana shida gani na vijana wetu wa Majengo. Akipatana na vijana wetu wa Majengo, anawatukana ni vijana wa malaya. Anasema hao vijana ni wezi. Hatukatai, sawa. Kuna vijana wetu kama ni waizi na tunawarekebisha na wataacha uwizi.
Kweli. Inshallah.
Lakini kuna vijana kama wamereform, wameachana na uwizi.
Kweli.
Lakini kila akipatana na huyu askari anawaperemba na anawatoa simu.
Jamii ya Majengo na Waislamu kwa pamoja wametoa wito wa haki wakitaka uchunguzi wa kina ufanyike na hatua kuchukuliwa dhidi ya wale waliohusika katika kifo hicho cha kikatili. Huzuni, ghadhabu na maombolezo yameendelea kutawala, Ibrahim akizikwa ileo maziarani ya Waislamu. Helen Kiplagat, Runinga ya